Na kwengineko, wanafunzi wa darasa la nane wakiwa wametamatisha mtihani wa kitaifa hii leo katika eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wamehamasishwa na washikadau mbalimbali wa elimu katika hafla ya kuwaaga. Aidha, watahiniwa eneo hilo ambao watafaulu katika mtihani huo ambao majibu yake yanatarajiwa ndani ya majuma 2 watafadhiliwa na kampuni ya TransAfrica.
Na nyinyi wawapatie wasia ambao utawabeba kutoka hapa mpaka shule zifunguliwe.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Vision of Hope Jomvu, kaunti ya Mombasa wamehamasishwa baada ya kumaliza mtihani wao wa kitaifa hii leo. Wawakilishi kutoka kampuni ya TransAfrica Motors wametoa ushauri kwa wanafunzi hao huku wakiwaomba wasipoteze mwelekeo katika masomo yao baadaye.
Ningeomba vijana waangalie sana masomo yao na wajaribu kuzingatia haya masomo ndio mwelekeo wao wa mbeleni. Akifanya vizuri maisha yake yatakuwa mazuri.
Nimefurahi sana leo kuhudhuria farewell ya watoto ambao wamemaliza KCPE, na muhimu sana sana nimekuja kuwapa moyo kuwa kutoka katika familia ambayo haijiwezi sio mwisho wa maisha. Ni muhimu kufanya bidii na kujitambua kila saa, na ujikumbushe kuwa wewe ndio the change that you want to be.
Kile ambacho tunakiomba katika jamii na serikali ni kwamba hawa watoto bado wanatuhitaji, wanahitaji usaidizi wa hali moja ama nyingine. Ndiposa leo tumeweza baada ya mtihani kuweza kutenga nafasi na kuzungumza na washikadau tofauti tofauti. Leo tuko na ndugu zetu kutoka kampuni ya TransAfrica Motors ambao tumewaita mahususi kwa kuzungumza na watoto, kuwapatia moyo na kuwahakikishia kwamba wako pamoja na wao, na iendapo kutakuwa na changamoto moja ama nyingine katika hali zao za kimasomo, tutaweza kushirikiana kama jamii.
Wanafunzi wanahitaji vikao kama hivi ili wapate kuelezwa maisha ya mbele na maisha namna gani yanaendelea baada washamaliza mitihani yao ya KCPE, na wengine ambao kwamba pengine hawako hapa lakini watamaliza mitihani yao ya KCSE.
Aidha, wanafunzi wa kike wameonywa kutojihusisha na shughuli ambazo ziko kinyume na maadili ili kuepuka mimba za mapema.
Kama hapa mtaani naona mimba za mapema ndio zipo nyingi, nimeona ni vizuri tuje tuwakumbushe watoto kuwa wasihudhurie disco matanga. Hapo ni hatari kwa sababu wengi sana wanapata faragha nao, ambapo vijana wa mtaani ni wavutaji bangi, wenye kula mogoka. So watoto wanadanganyika rahisi sana kwa shilingi 50 au hata shilingi 10, pesa ndogo kabisa. Mtu anamharibia maisha yake kabisa, anashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ni wachache sana ambao wakitiwa mimba watazaa kisha warudi kusoma.
Ushauri watoto wa kike haswa katika umri ambao katika miaka 13, 10 kwa jumla, mwana mtoto wa kike akibale huwa ana shida nyingi sana. Kwa hivyo kuwashauri ni kuwa wasijaribu zile hisia zao kuwadanganya mtu akafikiria ni ajikaze, ajihini, ajinyime, ashinde nafsi yake.
Mwisho, vijana wamesihiwa kutokubali kujihusisha katika uchochezi wa vita vya kisiasa bali kujihusisha na shughuli za kimasomo ili kuepukana na balaa.
Mambo ya siasa yatawakumba katika huu mwaka huu, na kama ujuavyo uchaguzi wetu ndio huu unakaribia na umewapata katika huu muda. Kwa hivyo naomba msijitahidi, msiingilie mambo hayo, bado nyinyi hamjafikia hapo.
Wakati huu ambao kwamba ni wakati wa siasa, watatumiwa na wanasiasa wengi sana isipochunga, na watatumiwa na wale watu ambao kwamba ni campaigners hao wanasiasa, ili kusudi wataka pengine kuonyesha namba zao ni nyingi na kuleta fujo na vurugu katika mitaa yetu. Lazima wanafunzi na wazazi waweze kuwachunga watoto wao, na wanafunzi waweze kujiangalia wao wenyewe, wasiweze kutumiwa na wanasiasa kama hawa.
Katika vijana wale wanatumiwa na wanasiasa ni kuwa waseme na njaa yao, kwa sababu kama sio ile shilingi 200 unapata ungedanganywa. Kwa hivyo mtu aridhike na pahali yuko na ajaribu kujitafutia daily bread.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Hassan Twamimu.
Maneno ambayo itakawabeba hata kule mbele. Pili, nyinyi pia kama